Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Karume ambaye ni mwanasheria, wakili wa kujitegemea, mwanaharakati ambaye aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS katika kipindi cha mwaka 2018 hadi 2019. Huyu aliwahi kuwa mrithi wa mwanasiasa maarufu wa Tanzania katika nafasi hiyo, Tundu Lissu, aliyeongoza chama hicho kutoka mwaka 2017 hadi 2018. Kiini cha mazungumzo yetu ni kusimamishwa kwake kwa muda usiojulikana nafasi yake ya uwakili Tanzania. Katika Kinagaubaga, Fatma ataweza kunyoosha baadhi ya kauli zake pia. Karibu katika kipindi hiki Fatma.
Asante sana Sud. It's my pleasure. Thank you.
Wewe ulikuwa wakili wa kesi dhidi ya rais wa Tanzania John Magufuli ambayo ilifunguliwa kwa lengo la kupinga uteuzi wake wa mwanasheria mkuu ikidai kuwa kinyume na katiba. Kesi imetupwa kwa kilichoelezwa kukosa misingi ya kisheria. Wewe mwanasheria, wewe wakili, unazungumziaje hatua hii?
Siku kesi imetupwa Ijumaa, mimi nilikuwa sipo mahakamani kwa sababu of course nilikuwa nategemea itatupwa tu and I didn't, nilikuwa sitaki niende nipoteze muda wangu, nimemtuma Junior aende. Lakini imetupwa kwa sababu alivyosema Feleshi kwamba kwa nini tumempeleka mahakamani mtu anaoitwa John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati tungempeleka tu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi mwenyewe sielewi, sijasoma hiyo ruling kwa sababu kaitoa alafu akasema nitakupeni kwa maandishi mwisho wa wiki ijayo. Kwa hivyo sijui kamaanisha nini, maana nilivyojua mimi Sud, akisimama rais akiapa kuitetea katiba hasemi mimi rais wa Tanzania, anasema mimi John Pombe Magufuli ninaapa kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo sijaelewa kwa nini hatuwezi kumtaja kwa jina lake wakati akiapa kuitetea katiba anaapa kwa jina lake.
Na wewe sasa umesimamishwa uwakili kwa muda usiojulikana kwa upande wa Tanzania bara, na umesikika ukisema utakata rufaa kupinga uamuzi huo. Je, unalifahamu hasa kosa lako?
Naambiwa kosa langu ni kumshambulia Adelardus Kilangi. Sasa sielewi ilikuwa nifanye nini, sijui ilikuwa niende nimbembeleze kwenye hii kesi nimwambie, maana kesi nzima ni dhidi ya kuwa Adelardus Kilangi hana sifa ya kuwa mwanasheria mkuu. Sio wajibu wangu mimi kusema mteja wangu anasema hana sifa, alafu mimi kama mwanasheria niseme mimi kwa sababu ni mwanasheria mkuu, wacha niingie mle ndani nimbembeleze.
Ipi hatima yako kwa utekelezaji wa sekta ya sheria Tanzania, uwakili wako hasa tukizingatia
Mimi nimekuwa wakili sasa kwa miaka 25, zaidi nadhani kwa miaka 25, siwezi kukumbuka vizuri. But kitu muhimu ni hivi, nakaa na tafakari sana, kwa sababu kwangu mimi ni natizama systems na ninavyoona mimi ni system iliyokuwa imefail, iko kwenye ICU. Sijui kwa Kiswahili ICU inaitwa nini.
iko mahututi?
Lazima kitu kitokee. Kwanza tuanze kwa kutizama system ya kosa za jinai. Mimi nakwenda Segerea na wateja pale, unakuta kuna watu 1800 wako pale wametiwa ndani rumande. Ukitizama wale watu kesi zao zilokamilika na wakafungwa kwa mujibu ya hukumu ya mahakama wako 296. Hii ni system ilo fail. Kwenye miaka yangu 25 nimefanya tuseme kesi zaidi ya 3000. Kwenye hizo kesi ukitizama wakati wa kuexecute hukumu hakuna, huwezi kuexecute hukumu nchi hii. Kesi inaweza kuchukua miaka 15. What is the point? Unakwenda mahakamani ili kesi ichukue miaka 15. Kikesi chenyewe simple. Kikesi kinaweza kuwa kinaamuliwa kwenye siku moja tu. Kwa hiyo mimi najiuliza, do we have a justice system au we are pretending?
Najikita sana katika kile ambacho umekisema na kusikia kutoka kwako katika vyombo vya habari au mitandao ya kijamii. Umesikika ukisema sekta ya sheria imeshindwa kufanya kazi na unaweza kubadili jitihada za harakati zako, na umetaja siasa. Kabla sija kuuliza chama gani hasa unataka kwenda, ni kweli nataka kujua mchakato wa kisheria umekuwa mgumu kama unavyosema Tanzania, au baada ya wewe kukwama mahala?
It's not an issue kukwama mahala, kwa sababu nimekueleza tatizo ya judicial system Tanzania. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda kujidescribe. Kuna mbwa mmoja anaitwa bulldog. Akitafuna hawezi kuachia. Kwa hivyo unajua mimi sasa hivi nataka kuhakikisha Sudi kwamba napata haki yangu. Feleshi kanichukulia, kanipora haki yangu ya kujitetea, kanipora haki yangu ya kupewa notice, kanipora haki yangu ya kufanya kazi.
Tukijikita na unakoelekea ambako umetaja, pengine siasa inaweza ikawa nafasi nyingine ya wewe kupigania haki ya Mtanzania. Unakwenda wapi? ACT Wazalendo, Chadema au kwingineko?
Unajua sijaamua, nimesema pengine siasa itakuwa mahali mimi kupigania haki za Watanzania. Sijaamua bado, ni fikra. Rais anatoa amri kwamba watu wasirundikane rumande, watu ndio wanafuata. Mahakama hawafanyi hivyo, hawatoi hiyo amri, lakini anatoa rais. So maybe siasa ni muhimu zaidi kubadilisha mfumo kuliko mahakama. Nchi zilizoendelea mahakama ina muhimu sana kwenye kubadilisha mfumo. Lakini inaonekana kama nchi yetu mahakama imekaa nyuma sana.
Kwani kipi ambacho unafikiri utakwenda kukifanya katika siasa na hasa upande wa upinzani ambacho wenzio hawakukifanya wakati huu, Fatma Karume?
Lazima tuwe na katiba mpya, hiyo ni lazima, kwa sababu huwezi kuwa na katiba ilokuwa jaji mkuu anaacha kazi, anamshukuru rais kwa kumpa ile kazi. Unajua ni kama mhimili wa rais kubwa yote mengine. Hatuwezi kuwa hivyo kwa sababu checks na balances ndani ya katiba inostahili ndani ya katiba haya hazipo. Sasa we have a problem. Kwa hivyo mimi naona ningeingia kwenye siasa, kitu cha kwanza ninotaka ni kuhakikisha hii nchi ina katiba mpya.
Mchakato wa katiba mpya Tanzania umekwisha anza na huu ni mwendelezo wake tu. Wewe una kitu gani kweli ambacho unataka kukifanya? Una ubavu?
I don't know, lakini siasa si nguvu my friend, siasa ni maneno. Na sijui kama wameshindwa, hawataki, lakini hawajawapa wananchi katiba mpya. Maybe mimi naweza kuwapa wananchi katiba mpya. Maybe naweza nikapush for katiba mpya.
Katika namna ambayo vyama vingine vya upinzani vilishindwa kufanya hivyo.
Sio kushindwa, ili kuwapa nguvu zaidi. Hawako kwenye power. Chama kinakuwa kwenye power ni Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio ingeweza kuwapa wananchi katiba mpya. Wameshindwa.
Umeniacha kwenye mtanziko kidogo, manake kauli yako nyingine inaonyesha kwamba yapo matumaini katika mchakato wa sheria, utakata rufaa. Kauli yako nyingine inaonyesha wapi sasa unataka kuelekea katika mipango yako ya baadaye, pengine kuhamia katika upande wa kisiasa. Na mimi nafahamu una kesi kadhaa za kikatiba katika mahakama ya Tanzania. Ipi hatma sasa ya kesi hizo bila wakili Fatma Karume?
Kwanza tuanze kwanza, kwa sababu unasema nimekuconfuse, ndio? Sasa nitakueleza. Na nimekuacha, unasema nimekuacha upande. No, no, no. Sijakuacha upande. Nimekuambia kwamba nitagombania haki yangu ya kupewa haki ya kujieleza. Na hiyo nitagombania. Na nitagombania haki yangu ya kufanya kazi nchi hii, ya profession yangu. Nimefikiria sana, tuna nchi iliyokuwa rais ni emperor. Akisema hata akiwa uchi, hakuna mtu atamwambia wewe uko uchi. Sasa hiyo ni tatizo la kikatiba. Tutabadilisha vipi mapungufu hayo? This is different.
Na kesi sasa ambazo sasa hivi unaziendesha, zipo kesi za kikatiba na nyinginezo tofauti tofauti, hatma yake ni ipi?
Zipo kesi za kikatiba, lakini sasa ndio hizo zilokuwa Tanzania mainland siwezi kuendelea kuziendesha kwa sasa.
Nikushukuru kabisa kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinagaubaga, Fatma Karume.
Asante Sud, all the best.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.